Sana wageni wote ambao mmekuja, tunafurahia wageni. Bwana awabariki, wazidishie kila neema. Mmekuja mahali ambapo jina la Bwana limeandikwa mahali hapa na ishara na miujiza unaotendeka mahali hapa. Kwa hivyo karibu wewe ambao umekuja tayari umebarikiwa. Kuja kwako ni baraka na tayari umebarikiwa. Nataka tukashiriki neno la Mungu mchana huu wa leo, na kama umekuja na Biblia, nataka tusome tu mstari mmoja katika Nehemia 9 mstari wa 35. Hapo ndio nataka nisome. Tutasoma kwa Kiingereza na tutaendelea kutoka hapo. Tunaendeleza mafundisho ambayo tulianza tangu mwaka uanze, na tunaendelea polepole tukipenya, tukiomba Bwana akitusaidie ili maono tulio nao ya mwaka huu ya kushikamana na nguvu zetu za kiroho kumtumikia Bwana zikaweze kutimia, na ndio mwelekeo ambao tunaendelea nao na ndio timu ambayo tunaendelea na kuhimiza ili tukaipate, tukaielewe na ikaweze kutusaidia kama kanisa. Nehemiah 9:35, but they in their own kingdom with your great goodness which you gave them, with the broad and rich land which you set before them, they did not serve you or turn from their evil deeds. Baba, tunakushukuru tena na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na tumesoma pamoja. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba katika jina la Yesu kalibariki neno lako likawe ni la baraka zaidi mchana huu wa leo kwa ajili ya kutuelekeza na kutimiza kusudi na mipango yako juu ya maisha yetu. Pokea sifa ni zako, pokea na utukufu na wako leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Siku ile ya mwisho nilikuwa nimesimama hapa, tulizungumza juu ya kukubali kuwa watumwa wa Yesu Kristo, kukubali kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu si kwamba ni jambo la kupenda wewe mwenyewe, bali ni jambo ambalo tumepewa ya lazima. Na unakumbuka tulisoma katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 8 ya kwamba Yesu alisema imeandikwa ya kwamba tutamwabudu Mungu na tutamtumikia yeye peke yake. It is a command ambaye Mungu ametupatia ya kumtumikia yeye peke yake, kumtumikia yeye Mungu wetu peke yake. Wakati wowote ambapo umesikia jina la Bwana limetumika, jina la Bwana limetumika, huwa kuna utumishi, huwa hilo jina la Bwana ni jina la utumishi ambao Bwana anatumikiwa na wale walio chini yake. Hata kama umeajiriwa kazi ya nyumbani ya kuweza kuwa pale kama mtu ambaye unatunza watoto, yule ambaye amekuajiri anakuwa ni bwana wako na inabidi ukaweze kumtumikia. Yule aliye juu yako unamtumikia kwa sababu ni bwana wako, na ndiposa maandiko inatuhimiza tukaweze kumtumikia Mungu kwa sababu ya kwamba tunamuita Bwana, tunamuita Bwana ni Bwana katika maisha yetu, na maandiko inasema ni lazima tukaweze kumtumikia yeye peke yake na kumtumikia pamoja na kumwabudu. Tulisoma pia kitabu cha Joshua 24 mstari wa 15 ambapo ya kwamba Joshua aliambia wana wa Israeli wachague ni nani watakayemtumikia, lakini yeye akasema ya kwamba yeye na nyumba yake watamtumikia Mungu. Na tulizungumza pia kwa sababu gani tunakuwa hatutumikii Mungu, ni vizuizi gani ambavyo vinainuka katika maisha yetu, tunakuwa hatuwezi Kumtumikia Mungu vile ambavyo inavyostahili. Na tulisoma Mathayo 6:24 na tukasema kweli mtu akiwa na mabwana wawili hawawezi kuwatoshelezea wote wawili, ila atapenda mmoja na mwingine atampuuza. Na tukasema shetani amesababisha sisi tukawe tunamtumikia Bwana wa ulimwenguni na tunaachana na yule ambaye ni wa mbinguni. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo inakuwa, hatuwezi kumtumikia Mungu wetu kwa njia ya kuridhisha, kwa sababu ya yale mambo ambayo tunapambana nayo hapa ulimwenguni na zile tamaa zetu na hali zetu, inakuwa ni tunaona ni vyema kuweza kutumikia huyo wa hapa ulimwenguni na kumwacha yule wa pale juu mbinguni. Kiwa na mabwana wawili wakivutana juu yako, hapo katikati utakuwa na shida, maana utakuwa hauna huyu na utakuwa hauna huyu, na basi utumishi wako unaweza kuwa hauna faida kwa yeyote. Kwa hivyo tukasema ni vizuri kuamua ni nani utakayemtumikia kama Joshua, kama utamtumikia Bwana wa ulimwengu ama utatumikia yule ambaye ni Mungu wa mbinguni. Jambo la pili sasa, na nilitaja, nafikiri nilitaja ni Warumi 16 mstari wa 18, ya kwamba watu wamekuwa ni watumwa ndio, lakini sio watumwa wa Kristo, bali ni watumwa wa tamaa za mioyo yao. Ni watumwa wa tamaa za mioyo yao. Na tamaa inaweza kusababisha wewe ukawa mtumwa kabisa, ukawa mtumwa wa yale mambo ambayo unaoyapenda, ukawa mtumwa wa yale mambo ambayo unataka katika maisha yako. Ikiwa ni pesa, unakuwa ni mtumwa wa pesa. Ikiwa ni mambo ya kimwili, unakuwa wewe ni mtumwa wa mambo ya kimwili. Ikiwa ni mambo ya ulevi na uvutaji, unakuwa wewe ni mtumwa wa vitu kama hivyo. Ndio, wewe ni mtumwa, lakini sio mtumwa wa Kristo, ni mtumwa wa mambo yale ambao unaoyapenda. Na ni vizuri sisi ambao tunayeitwa kwa jina la Bwana tukajua ya kwamba kuna kiasi ya kila jambo, kuna kiasi ya kila kitu ambacho tunajihusisha hapa ulimwenguni. Ikiwa wewe unaishi kwa maisha fulani, ni vizuri kila wakati kujiuliza, je, mambo haya ninayoyafanya yanamuhusu Mungu wangu ama ni mambo yangu mimi mwenyewe ninayoyafanya? Na unajua watu wanapenda mambo ya hapa ulimwenguni vizuri sana sana, kwa sababu yanaonekana. Shida ya vitu vya hapa ulimwenguni ni kuonekana. Uonekane unakaa katika maisha fulani, uonekane uko na vitu fulani, uonekane. Yaani unaweza kujipeana ukawa mtumwa kwa ajili ya vitu vya hapa ulimwenguni, ila na ukawa wewe unauza maisha yako ya mbinguni, unaacha yale ambayo ni ya kukusaidia siku zako zote za maisha yako, ati kwa sababu ya zawadi ama thawabu ya kuonekana tu, kuonekana unavaa smart, kuonekana unaendesha magari makubwa, kuonekana unakaa kivingine. Na kwa sababu ya hiyo unaweka yale ambao Bwana ameweka yako ya uzima wa milele, ati kwa sababu ya kuonekana na watu. Yesu Kristo akasema, heri mtu aende mbinguni, haingie ufalme wa Mungu hakiwa hana mkono mmoja. Huo mkono mmoja ukiwa unamuingiza kwenye dhambi, chochote ambacho kinakuvuta nyuma katika safari, akasema heri ukaukate huo mkono ukaweze kufika katika ufalme wa Mungu. Na mimi nataka nikuhimize wewe ambao unaonisikiliza ya kwamba hakuna maana yoyote upendeze kwa macho ya mwanadamu.
Hakuna maana yoyote uonekane kwamba unaendelea katika maisha yako ama umeachivu kitu kwa na gharama ambao unaolipa ni uzima wako wa milele. Kwa hivyo Bwana akupatie hekima ya kujua ndio sio vibaya kuwa na vitu, ndio sio vibaya kupenda vitu, lakini je, umekiweka kiwango gani? Na hiyo upendo wako wa vitu vya hapa ulimwenguni ambao unavitumikia, je, zitakufikisha wapi? Mwisho wake ni wapi? Kwa hivyo ukiweza kupata hekima ya kiwango, ninajua kwamba Bwana ataweza kukusaidia. Jambo lingine ambalo linasababisha tusiweze kumtumikia Mungu ni hali ya kuona kama hakuna faida yoyote ya kumtumikia Mungu. Tunaona hakuna malipo yoyote. Hivi tulivyo hapa, tukatangaza ya kwamba kuna kazi hapa kanisani ambao inalipwa hata kama ni 300, taona watu wakija kufanya kazi, lakini ikiwa hakuna malipo ya fedha, inakuwa sasa wale wakuja ni wachache sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanapenda kuona malipo ya kile wanachofanya na kuona malipo mara moja. Haiko hivyo katika mambo ya kiroho, haiko namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ana njia nyingi za kulipa mwanadamu, na kila wakati akipeana kazi huwa yeye ameshaitanguliza ile malipo yake. Kazi ya Mungu si kama ya kuajiriwa hapa ulimwenguni, ni kazi ambao tunalipwa in advance. Wakati mwingine nakumbuka tulifanya mahali kazi, na ile kazi tuliyofanya tulikuwa tunafanya mambo ya kudiscount vitu vya makaratasi ambao yako na ahadi ya malipo. Kama ni cheki tunaweza kudiscount, ukawa na cheki inalipwa, tuseme leo ni tarehe 6, inalipwa mwezi ujao tarehe 6, tukaichukua tukakupatia pesa ya hiyo cheki tukiwa tumepunguza ile gharama ya mkopo, alafu tunakupatia ile pesa yako, na sisi tunakaa na cheki. Siku hiyo ikifika, tunaenda tunapeana na tunalipwa pesa, na tunakuwa sasa tuko na pesa nyingi kwa sababu tulikupatia kidogo. Na Mungu wetu akikupatia kazi huwa tayari ameshakulipa. Sisi sote tumeshalipwa, hatufanyi kazi ya Mungu kwa sababu ya kwamba tunataka tulipwe. Tunafanya kwa sababu tayari tumeshalipwa. Unaamka unajisikia ya kwamba Bwana amekupatia nguvu ambazo wewe mwenyewe unajua ni kwa neema yako. Unasema nitaenda kumtumikia Bwana na nguvu ambazo nimepata. Unaenda shambani kwako, unaangalia Bwana vile ambavyo amefanya, mbegu zako zikazaa matunda ya kutosha, shamba lako limeleta chakula mingi katika shamba yako. Unasema Bwana nitakutumikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umenibariki katika shamba yangu. Unaenda kwa mifugo yako, unaenda unaangalia, unaona vile Bwana ameleta ongezeko. Unachukua ng'ombe zako, unachukua mbuzi zako, unapeleka sokoni, unauza, unakuja unajenga nyumba ya Bwana, unaajiri mtumishi, mtu wa kutumika katika nyumba ya Mungu. Unasema mimi sina nguvu za kwenda kufagia kila wakati, lakini anayefagia nitakuwa ninamlipa kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameshakulipa. Mungu anatanguliza baraka zake juu ya maisha yetu, anatanguliza. Na kwa sababu ya hiyo hatuna haja yoyote ya kusema ati tunafanya kazi ya Mungu ni kazi ya bure. Kisoma Malaki 3 mstari wa 14 inasema, you have said it is in vain to serve the Lord, to serve God. And what profit is it that we have kept his charge and that we have walked in the morning before the Lord of hosts? Au walikuwa wanauliza kuna haja gani? Kuna haja gani ya kumtumikia Mungu? Kuna haja gani ya kufunga na kuomba? Kuna haja gani ya kutafuta uso wa Bwana? Kuna haja gani ya kutembea Katika uwepo wa Mungu ama in the fear of the Lord, na hakuna mazao yoyote, hakuna gharama, hakuna benefits zozote ambazo tunaona, hakuna faida ya kumtumikia Mungu. Tunafunga, tunaomba, hatuoni majibu ya maombi yetu. Hiyo ndio ambayo watu walikuwa wanasema au wakati wa huyu ambaye tumesoma mchana huu wa leo. Na nataka nikwambie kwamba Mungu wetu, kama vile nimesema, huwa tayari ameshatulipa. Unajua kuna mtoto ambaye anaweza kuwa mjinga sana, ambaye amelewa na wazazi, kabebwa miezi 9 katika tumbo, akazaliwa, akalewa, akakuwa kijana mkubwa ama msichana mkubwa, akaenda akapata kazi, akaanza kupata mapato, na wakati ambapo ameanza kupata mapato akaanza kujiringa, anasema hakuna haja ya kutumikia wazazi wangu, hakuna haja ya kusaidia wazazi wangu, huu ni wakati wangu wa kujijenga, huu ni wakati wangu wa kutaka nifike mahali ambapo wao wenyewe wamefika. Na kwa sababu ya hiyo unakataa kuwasaidia. Hata ukisikia ni wagonjwa, hauna shughuli na wao. Hata wakitumana, hauna shughuli na wao. Unasema wajipange, wakae vile ambavyo wamekuwa wanakaa. Wakati ambapo nilikuwa sina kazi, wakati ambapo nilikuwa sina kazi, wakae hivyo ambavyo walikuwa wamekaa. Hiyo ni mambo ambayo ni ya ujinga. Na unasema ya kwamba kama kuna chochote ambacho wanataka wafanye hesabu, waweke gharama, mimi nitawalipa ile ambao wameweka tangu walipo nizaa. Watoto wajinga wanaongea namna hiyo, wanaongea wanasema hakuna haja ya kusaidia wazazi, kama kuna deni lolote lisemwe nilipe na tutokane na wao. Lakini jambo ni kwamba gharama ambao wazazi wanaweza kukuhesabia ni uhai wako wewe mwenyewe. Wao wenyewe ndio walikuzaa, na kwa gharama kubwa ya kukubeba miezi 9 ambayo hauwezi kulipa. Mtoto kama huyo unaweza kuomba Mungu akupatie nafasi uingie katika tumbo ya mtoto mjinga kama huyo na ukae miezi 9 hapo ndani, na kila siku unampiga teke, unamsumbua, unafanya hiyo tumbo lake liume kabisa, ajue shida za kuweza kubebwa miezi 9, na akizaliwa unatandika yeye, ukimuosha, unanyorosha yeye kila wakati, ajue gharama ambayo ulipata ni gharama ambayo haina monetary value, haiwezi kulipwa na shilingi ya Kenya, haiwezi kulipwa na dola za Amerika, haiwezi kulipwa na vitu ambavyo tumevipata hapa ulimwenguni. Na ndiposa Mungu wetu amefanya namna hiyo. Hivi tulivyo ni kwa sababu ya Bwana, tuko vile tulivyo kwa sababu ya Bwana. Bwana ndiye amesababisha ufike hapo ulipo. Hata kama kwa macho ya mwanadamu unaona hakuna chochote umeweza kupata katika maisha yako. Unajua tunajilinganisha na watu, na tukijilinganisha na watu ndio sababu tunakuwa hatuvunjiki mioyo yetu na kumtumikia Bwana. Tunajiona kwa macho ya watu wale ambao wanaishi maisha yao, lakini wewe ukijiangalia vizuri, kama leo hivi umekuja kwa kanisa ukitembea na miguu miwili, kuna mmoja ambaye alishindwa na kuamka asubuhi ya leo. Hiyo ni gharama tayari umelipwa ambayo inastahili kusababisha wewe umtumikie Mungu. Kama uko na macho ya kuona na ukushikwa mkono ukavukishwa barabara ukaja hapa kanisani, wewe uko na gharama. Hiyo ni gharama ambayo Bwana ameweka ambayo unastahili kumtumikia Bwana. Umebarikiwa, uko na mke, uko na watoto, uko na kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji hapa ulimwenguni. Wewe huko na jambo ambalo linastahili kusababisha ukamtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu tayari ameshaweka deni. Wakati ambapo amekupatia vyote hivyo, na wakati ambapo amekupatia uhai, wakati ambapo hana Amekupatia matumaini ya maisha ya milele na milele aliyoyalipia kwa gharama kubwa pale msalabani. Haustahili kumhesabia wakati wako wa kumtumikia, haustahili kumhesabia kile ambacho ulicho nacho. Unamhesabia mapeni kama maskini ambaye ako pale barabarani, na yeye ndiye amekulisha siku zote hizo. Wewe yeye ndio uliyemlilia akafungua mlango ukapata kazi. Kuna watu wako wengi sana barabarani wanamlilia Bwana, wasomi kukuliko wewe, wako na ujuzi kukuliko wewe, wanafaa zaidi kukuliko wewe, lakini Bwana alikuneemesha ukapata hiyo kazi, na sasa unasema nihesabiwe gharama, kama kuna gharama nilipe nitokane na huyo Bwana, nihesabiwe gharama. Gharama ambao Bwana atakuhesabia ni uhai wako. Kuna mtu alijisikia ya kwamba ametumia nguvu zake akalima shamba na akapata mavuno mazuri, na alipopata akasema, leo sasa nitatulia siku zote, nikae hapa chini ya mti ni enjoy vitu vyangu. Akaambiwa ehe, basi siku hii ya leo roho yako inahitajika kule mbinguni, na ikawa hiyo ndio siku ya mwisho wake. Vitu vyote alivyokuwa navyo akaviacha. Kwa hivyo ninasema nini? Ninasema wewe ambao uko hapa, maandiko inasema tumwabudu Bwana na tumtumikie yeye peke yake. Tumwabudu Bwana na tumtumikie yeye peke yake, na tusiwe watu ambao kama hao watoto waliokuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Bwana amewasaidia, amewatoa kule kwenye utumwa kule Misri, akawalinda, akawapitisha kwenye jangwa na akawalisha miaka 40, akatembea na wao akiwafunika na wingu mchana, akiwaangazia nuru yake usiku, wakitembea kule jangwani. Akagawa mito, akagawa bahari, wakapita, na akawapatia nchi nzuri yenye maziwa, nchi nzuri yenye asali, nchi nzuri ya kupendeza. Lakini wakamgeukia wakasema ya kwamba hii kumtumikia Bwana hakuna faida, hatuoni faida yoyote, hatuoni faida yoyote. Na kama unasema wewe hakuna faida ya kumtumikia Mungu, wacha nikwambie ya kwamba tayari Bwana ameshakulipa. Kama unatembea, Bwana ameshakulipa. Kama amekupatia mikono, Bwana ameshakulipa. Kama amekupatia jamii, Bwana ameshakulipa. Inuka umtumikie Bwana na kile ulicho nacho, tumikie Bwana. Kama huyo mtumishi wa Mungu Joshua alijua familia aliyo nao amepewa na Bwana mwenyewe, akasema mimi mwenyewe na familia yangu tutamtumikia Bwana. Nyinyi mkitaka kwenda kutumikia miungu mingine, hiyo ni juu yenu, hiyo ni shauri yenu, lakini mimi ninajua hii familia yangu ni Bwana, ninajua maisha yangu ni Bwana, ninajua afya yangu ni Bwana, ninajua hata kile kilio mfukoni mwangu ni Bwana. Unajua tunatishwa na shetani na tuvitu vidogo vidogo, anakwambia hata usitoe fungu utaishiwa, kitoa utaishiwa. Wakati nilianza kufanya kazi, nilikutana na mtu mmoja ambaye naweza kusema alikuwa hanipotoshe. Haleluya, alikuwa anipotosha. Na unajua alikuwa ananipotosha kwa mambo ya rais. Alikuwa ananiambia, wewe Daudi, hakuna haja ya kulipa madeni. Ukilipa utaishiwa. Ukilipa utaishiwa. Sioni kunipeleka mahali nikatwe shingo. Nimekopa sasa, anasema ukilipa utaishiwa. Achana na madeni, ikae tu. Sawa sawa. Sio ni kunipotosha. Lakini tuko na deni la Bwana. Nataka nikwambie tuko na deni la Bwana. Na deni la Bwana ni kumtumikia kama tunaangalia upande wa deni. Haleluya. Na tukiangalia upande wa upendo, hakuna mwingine ambaye tunayestahili kumtumikia ila ni yeye peke yake. Haleluya. Deni umeenda, mtu amekupenda akatoa vitu vyake akajinyima akakupatia, na mwingine anasema ukilipa wewe utaishiwa. Na kwa kweli wakati wote tulikuwa tunalipa tunaishiwa kabisa, na alikuwa hataki niishiwe, niwe siwezi kumnunulia tu vitu huko nje. Haleluya. Haleluya.
Na mimi nataka nikilie, nilipelipe, nikuwe na free, nikope tena. Nasema usilipe utaishiwa. Silipe, silipe, silipe. Na ndivyo inakuwa. Naambiwa wewe kila siku hapo kanisani fagia fagia, kila siku hapo unafanya hii, kila siku kanisani unakesha hapo, unakesha hapo, unafanya nini? Ni lini utafanya kazi yako ikaweze kunawiri? Biashara yako umeachana nayo, nyumba yako umeachana nayo, au hauna kitu kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Nataka nikwambie, mimi nimemtumikia Mungu tangu nilipookoka na nimetumikia na kila kitu. Hata familia yangu yote iko hapa, hakuna yeyote nimebakisha mahali akilima shamba, na tunarauka kumtumikia Mungu, tunakesha tukimtumikia Mungu, na tunamtumikia na nguvu zetu za mwili huu ambao ametupatia, na tunamtumikia na pesa zile tuko nazo tunaziweka kwa ajili ya Bwana. Na kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua ya kwamba kuna mambo ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu. Tunatambua ya kwamba kama si Bwana hatungekuwa vile tulivyo, na yale ambao amefanya hainunuliwi na hainunuliki na pesa ya Kenya, hainunuliki na jambo lolote ambalo tunaweza kuegemea hapa ulimwenguni. Ni Bwana mwenyewe hatusaidie, ni Bwana mwenyewe hako pamoja na sisi. Kwa hivyo kama wewe ambaye uko hapa unasema ya kwamba hakuna faida ya kumtumikia Bwana, hakuna faida ya kumtumikia Bwana, basi wewe nataka nikujulishe ya kwamba kuna faida kubwa, na faida iliyoko ni uzima wako ulio nao. Haleluya! Uzima wako ulio nao, uko na mwenyewe. Hey, uko na mwenyewe na anakesha. Na maandiko inasema Mungu wetu halali wala hasinzii. Mimi huwa ninasinzia. Haleluya! Ninasinzia na ninalala, yote mawili ninafanya. Haleluya! Naketi mahali nimechoka, ninasinzia. Na kusinzia kunafurahisha mwili, siko baya. Haleluya! Naenda hivi, naenda hivi, naenda hivi, na saa ingine unaweza kuota ndoto za mchana. Haleluya! Kajikuta umeota kitu, umeonyeshwa kitu. Haleluya! Katika kusinzia. Mungu wetu hasinzii, hasinzii, kila wakati ako macho. Na ako macho kwa nini? Kwa ajili yako. Amen. Kwa ajili yako. Kwa hivyo nguvu alizokupatia na ulizo nazo anataka umtumikie nazo. Utamtumikia namna gani? Yeye mwenyewe ukimwomba atakuonyesha njia, na pia uko na macho ya kuona. Haleluya! Na kuna yale mambo ambayo hata tumekuwa tukizungumza ambayo unaweza kuingilia na ukawa ni wa faida kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya! Jambo lingine ambalo linatendeka katika maisha yetu ambayo inasababisha tusiweze kumtumikia Mungu, inasababisha tusiweze kumtumikia Mungu, liko katika Wagalatia 1 mstari wa 10. For am I now seeking the favor of men or of God? Or am I striving to please men? If I were still trying to please men, I would not be a bond servant of Christ. Hii mstari unasema ya kwamba mwandishi anasema ya kwamba kama angekuwa anajaribu kuweza kuwapendekeza wanadamu, angekuwa mtumwa wa Kristo, angekuwa mtumwa wa Kristo. Na shida moja ambao tuko nayo katika nyumba ya Mungu ni kwa sababu watu wanaona wakitumika wanamtumikia mtumishi wa Mungu ni vyema, kwa sababu hivyo ndiyo njia ambayo ni ya kumtumikia Mungu. Lakini ukitumika, hata kama unaona unamtumikia huyo mtumishi wa Mungu, ni Mungu unayemtumikia kupitia kwa huyo mtumishi wa Mungu. Na hiyo ndio jambo ambalo mbegu ambayo shetani anapanda katika mioyo ya watu. Anakwambia, kwa nini kila wakati unamsaidia? Kwa nini kila wakati unamtumikia fulani? Kwa nini kila wakati unatoa vitu vyako kwa ajili ya mchungaji? Kwa nini kila Wakati unatoa vitu vyako kwa ajili ya kanisa, kwa nini unapelekea mafungu? Mtu huyo, mtu wa Mungu, anaendelea kuwa na kitambi kikubwa na wewe unaendelea na kukosa kuwa na pesa. Kwa nini unatumia wakati wako hapo kanisani ukifagia, ukifanya kazi, ukimtumikia mtu ambaye anajifurahisha maisha yake huko mjini, mahali ambapo shetani anakuelekeza, unasema ya kwamba sina haja ya kumtumikia mwanadamu, kwa sababu hiyo ndio mbegu ambao anapanda watu wasiweze kumtumikia Mungu katika maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa kumtumikia Mungu ni kumtumikia mwanadamu. Nataka nikwambie ya kwamba kama unataka kwa maisha yako yabarikiwe kupitia kwa utumishi, ni lazima ukajiunganishe na kanisa na utumike kanisani. Ni lazima ukajiunganishe na mtumishi wa Mungu na umtumikie mtumishi wa Mungu. Hapo ndipo palio na baraka zako maradufu. Ukisoma vile ambavyo Elija alitembea na Elisha, maandiko inasema wakati ambapo Elisha alipata mwito, aliacha mashamba, akaacha vitu vya hapa ulimwenguni na akaambatana na mtumishi wa Mungu, na wakatembea pamoja kwa miaka mingi, wakitembea akiwa yeye anamwosha mikono, akiwa yeye hako hapo, akiambiwa lete kijiko analeta, akituma mahali anaenda, akiambiwa fagia nyumba anafagia, akiambiwa tandika kitanda anatandika, akiamrishwa na Elija aende mahali anaenda. Hiyo ndiyo kutumikia Mungu kupitia kwa mtu, na akazingatia na akawa ni mwenye bidii kabisa. Na siku moja maandiko inasema ilifika wakati wa Elija kwenda mbinguni, na alipokuwa anaenda mbinguni, mtumishi wake huyu akamwambia, nataka uniachie maradufu ya kile uko nacho, nataka uniachie maradufu ile upako uko ndani yako, nataka uniachie maradufu zile nguvu uko nazo, nataka uniachie maradufu ile imani uko nayo, nataka uniachie maradufu ile uhusiano ulio nao na Mungu wako, nataka niwe na mara mbili, nataka nifanye zaidi yako mara mbili, nataka niwe ni wa faida zaidi yako mara mbili, kwa sababu niko na Bwana na niko na wewe na niko na urithi kutoka kwako na niko na urithi kutoka kwa Bwana. Ni lazima ukakubali kunyenyekea na kumtumikia Mungu chini ya miguu yangu, kama ni mimi mchungaji wako, ndio ukaweze kupata maradufu katika maisha yako. Lazima ukanyenyekee, ukatumike mahali hapa, kama ni Mungu amekuleta mahali hapa, na ukatumike kwa kujitoa, si kwa mikono miregevu. Kwa sababu gani? Mungu apendezwi na watu wanaomtumikia kwa mikono miregevu. Ukiwa wewe utatumika ukisema unamtumikia Mwania, hautaenda mbali. Ukiwa wanatumika ukisema natumikia hilo kanisa, hautaenda mbali. Nimeona wengi wamekuja wakaanza na bidii kabisa, lakini baada ya muda kidogo wakasikia ile sauti ya shetani kiwamwambia, wewe hiyo kazi unafanya utafanya tu, lakini utachoka vile nilivyoanza na nikachoka. Kwa nini ulichoka? Kwa nini uliacha? Ni kwa sababu hukuelewa yule aliyekutumikia. Kama bado uko na uhai, uko na sababu ya kumtumikia Mungu. Kama Bwana amekupatia afya, uko na sababu ya kumtumikia Mungu. Kwa hivyo haijalishi mambo iko namna gani, haijalishi uko hali gani. Unajua, nimekuta wengine wanataka kumtumikia Mungu na emotions. Leo hivi ameamka akiwa amechangamka, ataenda afanye kazi ya Bwana. Akiamka akiwa anajisikia ya kwamba hayuko sawasawa, anasema hiyo kazi ikae. Mungu wetu atumikiwe namna hiyo. Wacha nikusaidie, Mungu wetu anatumikiwa kwa kujitoa, na kujitoa kwako Ni kwa kujitoa, ukiwa na vitu na ukiwa hauna, ukiwa na nguvu na ukiwa hauna, kazi ya Mungu ni lazima ikaendelee, na kama halikupatia ni lazima ukaisimamie, ukaikamilishe, sio kufanya kulingana na hisia zako ati wewe ni executive, wewe ni executive katika nyumba ya Mungu. You walk in when you want, you go out when you want. Kazi watu wakienda hivi, wewe unaenda hivi. Mambo yakifanywa hivi, wewe unafanya vile. Kwa sababu gani? You are an executive in the house of the Lord. Hiyo haiwezi kuleta baraka juu ya maisha yako, wala kazi ya Mungu haitakusaidia. Hautasaidika ikiwa utafanya kulingana na vile unavyojisikia wewe mwenyewe. Hisia zako hazitakusaidia. Haleluya. Hali ambao ni ya duni, dhaifu, haitakusaidia ikiwa hata katika hali hiyo hauwezi kumtumikia Mungu. Lazima ukamtumikie Mungu hata kama unajisikia mnyonge namna gani, hata kama unajisikia mdhaifu namna gani, lazima ukamtumikie Mungu. Haleluya. Mtu kama Paulo, hizi barua nyingi za Paulo tunasoma barua nyingi zinaitwa Pauli epistles, barua ziliandikwa na Paulo. Nyingi aliandika akiwa gerezani, akiwa huko gerezani, akiwa ameshikwa, amefungwa, ako ndani, na bado anamtumikia Mungu akiwa huko ndani. Kama ingekuwa ni sisi ambao tunaangalia mawingu na tunakosa kwenda kanisani, angekuwa hakuna kitu anafanya huko, ni kukaa tu na kujihurumia na kumkashifu Mungu, kusema Mungu wewe umekubali hao watu wakanishika, kweli umeniacha, umeniacha Bwana, umeniacha. Haleluya. Lakini haikuwa hivyo, hakumtumikia Mungu na emotions. Alijua maisha yake yote, awe gerezani, awe huru, awe na njaa, awe ni mgonjwa, hali ziwe namna gani, kuwe na mvua, kuwe na jua, nitamtumikia Bwana. Haleluya, nitamtumikia Bwana. Na mimi nataka ni encourage wewe ambao uko hapa, simtumikie Mungu na emotions. Usimtumikie Mungu kulingana na hali yako, hali yako ambayo ni yako mwenyewe, mambo yako mwenyewe ambayo hata saa ingine hayaambatani na mambo ya Mungu. Umeenda kule nje, umekuwa emotionally affected kule na rafiki yako tu kule nje, kule Tumba, kule Machakos Town, umekutana kule sokoni, umekosania huko na umesema hiyo kazi ya hiyo kanisa kwa sababu ya fulani nimeacha kufanya. Hai, wewe hata ulikuwa haufanyi. Haleluya. Ulikuwa hufanyi, ulikuwa ni mambo yako tu ya kimwili. Haleluya. Huko unamtumikia Mungu, ulikuwa unacheza tu. Haleluya. Mtu ambaye anamtumikia Mungu anaelewa yule anayemtumikia. Haleluya. Na amtumikii kwa sababu ya hali ya emotion zake, amtumikii kwa hali ya vile ambavyo dhamira yake inakaa. Anamtumikia kwa sababu ni Mungu ambaye amemtendea, amemfikisha mahali katika maisha yake, amempa uhai, amempa afya, amempa familia, amempa kazi ya kufanya, amempa biashara, amempa kila kitu ambacho anahitaji, amempatia. Haleluya. Ndio sababu unaona tunarauka, ndio sababu unaona tumeacha vyote, si kwa sababu kuna malipo tunangojea. Ile malipo tunangojea ambayo iko bado ni ile ya kukaa na Bwana milele na milele kule mbinguni. Lakini hapa ulimwenguni tumeshabarikiwa vya kutosha, vingine vikija ni vya kuongezea, lakini tumebarikiwa vya kutosha. Na tumebarikiwa namna gani? Tuko na uzima, tuko na afya, hata kama tunauma wakati mwingine, hata kama mambo yanakuwa ni magumu wakati mwingine, lakini tunajua ya kwamba Bwana ametutenda mema. Kwa hivyo nataka nikusihi wewe ambao uko hapa, jitie nguvu, umtumikie Bwana bila vikwazo, bila kuachia mambo yakaweze kukunyanyasa. Shetani anatumia vitu vidogo vidogo kuharibu mawazo yako na akili yako. Imagine hao wana wa Israeli, Mungu alikuwa ametenda mambo makubwa kabisa, lakini wanasema hata sioni kama kuna faida yoyote ya kumtumikia Mungu, sioni chochote, nastahili nimtumikie Bwana. Hiyo ni mambo ambayo ni ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu tayari Bwana ameshakutendea.
Haleluya. Bwana ameshakutendea. Kwa hivyo Bwana akusaidie wewe ambao uko na miguu miwili, jua tuone Bwana, tumikie na kile ulicho nacho. Amen. Haleluya. Tumikie. Kuna mtu mmoja, kuna maandiko ambao Yesu alisema mahali, akasema juu ya watu wawili, mmoja alikuwa ni mtoza ushuru na mwingine alikuwa ni mtu ambaye wale waandishi wakaenda kuomba pamoja, na yule mwandishi akasema, mimi ni mtu mzuri sana kwa sababu ninatoa mafungu, ninaenda msikitini mara saba na kila mchana, jioni, kila wakati naenda kuomba, mimi sitendi dhambi, akimwomba Mungu. Na huyo mtoza ushuru akaja akainamisha miguu yake hapo, akaanza kumlilia Bwana, anamwambia Bwana nisamee, Bwana nisamee, nisamee kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Na akanyenyekea, akanyenyekea mpaka mbingu ikaguswa. Na iliguswa kwa sababu gani? Kwa sababu alitambua ni nani ambaye amepiga magoti mbele zake. Na mimi nataka nikusihi, kila asubuhi unapoamka, kikanyanga chini na miguu yako miwili, ujue ya kwamba hiyo ni neema ya Bwana, si kwa nguvu zako. Kilala kicho kitandani ambacho umelala, jua si kwa sababu wewe umependeza sana ama uko na bidii, ni kwa neema tu ya Bwana. Asubuhi tukiomba hapa, tumeombea watoto wale ambao wanalala barabarani na wako na wazazi, na wazazi wako barabarani, watu ambao hawana makao, lakini Bwana amekupatia mahali pazuri pa kuamka, amekupatia mavazi mazuri haya umevaa ya kupendeza. Si umtumikie Bwana kwa moyo wa kujitoa. Kwa nini unasema hakuna faida ya kumtumikia Bwana na Bwana ashakulipa in advance? Ni kitu gani ambacho unataka? Shamba ya mizabibu ushapewa, shamba lilio na asali na maziwa umeshapewa, nchi imepokonywa watu ukapewa wewe. Hata kile ambacho tuko nacho cha kiroho chikwa chetu sisi tulifanya kukaribishwa tu katika ufalme wa Mungu, na hivyo unasema hakuna faida, hakuna faida ya kumtumikia Bwana. Mimi nakwambia kuna faida, na si faida, ushalipwa tayari kwa ajili ya kuweza kutumika. Haleluya, haleluya. Yesu alizungumza juu ya mtumishi mwema, mtumishi mwema. Nenda ukasoma utaona mambo ya mtumishi mwema, yule ambaye atakutwa akiwa analisha. Haleluya. Mtumishi mwema, mtumishi mwema, mtumishi mwema huwa ashalipwa. Wewe hivi ushalipwa, ni ulipe, ni uanze kutenda kazi, nianze kumtumikia Bwana. Na utamtumikia namna gani? Kuna kila mtu ambaye ameletwa katika nyumba ya Mungu, Mungu huwa ana sababu. Haukuja ukakae hapo kwenye hizo bench, kae tu utoke uende nyumbani, nimesikia neno. Neno lolote ambao nalolisikia, neno ni hatari, neno si la kuchezea. Neno la Mungu lina gharama kubwa. Kila neno ambao unaosikia hapa kwa hii kanisa utahukumiwa kwalo ama ubarikiwe kwalo. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ni neno la mfalme, ni neno la uhai, ni neno linazaa uhai, ni neno lilio na nguvu sana. Haliwezi kutoka ovyo ovyo na likawa basi halina faida. Ni lazima likawe na faida, na linakuwa na faida wakati ambapo unalitumia. Unasikia unasema, ndio sasa Bwana ninatubu, nitakutumikia, nitakutumikia, nitakutumikia. Unakuwa kama wale wana wa Israeli wakati wa Nehemia na wakati ambao walikuwa wanasomewa maandiko, wanalia machozi, wanasomewa, wanakuta kweli walitoka katika njia ya Bwana na wanarekebika. Maandiko inastahili kufanya namna hiyo. Maandiko ikija ikisema ya kwamba mtumikie Bwana, umeitwa kumtumikia Bwana, anza kutafuta mara moja, ni wapi nitamtumikia Bwana, ni kitu gani nitafanya, na ukuje kwangu kama hauelewi wala haujui mahali pa kuanzia, uje uniambie Bwana, nataka Mtumishi wa Mungu, nataka nimtumikie Bwana katika sehemu fulani kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nataka unionyeshe mahali ambapo nitajibu neno kwa kumtumikia Bwana, maisha yangu yakaweza kusonga mbele. Na Mungu anapenda watumishi, anapenda watumishi wake sana. Haleluya, anapenda. Hapo na vitu vingi ambavyo ameacha kwa ajili ya watumishi wake. Jambo moja anasema ya kwamba atakuwa pamoja na wao mpaka mwisho wa dahari. Atakuwa pamoja na wao. Watumishi wa Mungu hatawaacha hata siku moja. Atakuwa pamoja na wao mpaka mwisho wa dahari. Kitaka kuwa na Bwana mpaka mwisho wa dahari, yaani usiwe ni wale wanauliza na huyu Mungu ako wapi? Leo mbona simuoni? Kila wakati umsikie karibu na wewe. Sikia hapo moyoni mwako akielekeza maisha yako ni njia ya kumtumikia. Kiwa ni mtumishi, wewe utakuwa na Bwana siku zote za maisha yako. Kitaka kuwa na ulinzi, nasema analinda watumishi wako kama boni la jicho. Haleluya, haligusiki. Sisi hatugusiki. Anazungusha hua kwa watumishi wake, anazungusha hua la moto linawazingira. Shetani akiwa kule katika hanga yake akijaribu kuangalia, anaona moto tu, hakuna pepo anaweza kumtuma akapenya akaingia. Watumishi wa Mungu anawalinda na anawatunza. Haleluya. Na kando na hiyo, tayari ameshawalipa, amewapa uzima, hata uzima wa milele. Amen. Kwa hivyo nataka nikusihi wewe ambao uko hapa, inuka, anza kumtumikia Mungu. Inuka, anza kufanya kazi ya Bwana. Kanisa ni nzuri, lakini kanisa ambao unaenda unakaa tu, hata unakuwa una mzigo na yale ambayo yanaendelea, hauelewi kwa nini watu wanakesha wakiomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna mzigo, lakini wanaomba kwa sababu wako na mzigo. Wakiangalia hivi wanasema, Bwana, ni lini utatuwezesha tumalize hii nyumba yako? Ikiwa una mzigo hautawaza hayo. Na tunamlilia Bwana na tunakesha hapa tukimlilia Bwana, Bwana, ni lini watu wote hapa kanisani watakuwa na afya njema? Ni lini utatenda miujiza kwa wale ambao wanaoteseka na kuwa na mzigo? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unamtumikia Bwana. Haleluya! Kumtumikia Bwana kuna faida, na ni faida ambayo tayari we have been compensated. Haleluya! It is a command ambayo tumepewa, ni lazima tukakubali kwa watumwa wa Yesu Kristo tukiwa hapa ulimwenguni. Tuko pamoja, ni lazima tukakubali. Na mchana huwa leo nataka nikimaliza nikaweze kuzungumza na wewe ambao nao nisikiliza. Je, umeelewa tumesema nini? Kujibu lako litakuwa kupitia kwa maamuzi ambayo wewe mwenyewe utaenda kuamua juu ya kutumikia Bwana. Haleluya! Hiyo ndio jibu ambayo itakusaidia. Yale ambayo utaamua ndio yatakusaidia. Nataka tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba pamoja. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante. Umenena nasi, umenena na maisha yetu, umenena na kila mmoja wetu juu ya utumishi, juu ya kukutumikia, juu ya kukutumikia. Tuko katika ufalme ambao unajengwa na wale ambao umewaita, wale ambao wako ndani ya ufalme ndio wanajenga. Vile serikali inapoingia kwenye mamlaka, inatengeneza mabarabara, inajenga manyumba, inatengeneza reli za magari na vitu vingi, inaleta maendeleo. Na sisi tunaleta maendeleo kwa ufalme wako wakati ambapo tunainuka na kukutumikia, kujenga manyumba ya kuabudia, kutoa sadaka kwa waaminifu, kusafisha, kurekebisha, kufanya yote kwenda nje na kufikia watu, kuombea wagonjwa na yote ambayo tunaoyafanya kwa tukiwa tunakutumikia. Ndivyo ambavyo Bwana ulipotuita na ukatuweka katika ufalme wa mbinguni ili tukaweze kuendeleza kupitia utumishi Ambao tunaotumika. Tusipotumika, ufalme wa mbinguni hautajengeka na kutakuwa na mvuto mkali na ufalme wa giza ambao uko hapa ulimwenguni, Mungu wetu na Baba yetu. Lakini tukiinuka kila mmoja wetu na kuchukua nafasi yake ya kutumika, ufalme wa mbingu nao utaimarika na utainuka zaidi. Tunasema ni asante kwa yule ambao amesikia neno hili na ameweza kulikamata ndani ya moyo wake na kukata maamuzi ya kukutumikia. Ninamwombea kile ambacho amepokea siku ya leo kisiibiwe kutoka ndani ya maisha yake, kutoka ndani ya moyo wake, bali akaone uzima, bali akaone baraka zako. Ninakushukuru na kusema ni asante kwa yale ambayo umetenda. Ninaombea kila ndugu na dada ambaye amekuja kwenye ibada hii. Wengine wamekuja wakiwa wanaumwa na mwili, Bwana waponye. Wengine wamekuja wakiwa wamepungukiwa na mambo mbalimbali, Bwana wajalizie kutokana na wingi wa rehema zako na wingi wa neema yako. Tubarikie kuona baraka zako, tubarikie kuona mema yako leo na siku zote za maisha yetu. Ninaomba hata tunapoingia wiki nyingine, neema na kibali chako kikawe pamoja nasi, kabariki kazi ya mikono yetu, kabariki maisha yetu, katuonekania kwa kila jambo na ukatuonekania kwa kila hali. Katika jina la Yesu tumepata kuomba, amen. Basi Bwana awabariki sana, nataka tufike hapo. Neema ya Bwana iwatoshe, Mungu awe pamoja nanyi, amen. Nataka tukaweze kutoa sadaka na pia tukaweze kushiriki matangazo ambayo nayaona pale mezani, kisha tutamaliza tuanze kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kwa open air, na Bwana ataenda kutubariki. Tujitayarishe kwa ajili ya kwenda.